Mwambie jirani yako, miba ni watu. Jueni ya kwamba hakika Mungu hafanyi biashara ya kumfukuza mshirika ili wewe uwe na amani. Never, hafanyi. Wewe hama. Ukichomwa pakiuma huwezi kupambana, wewe toka wewe. Tujue wewe dhaifu, uliogopa miba ukaondoka. Kuna watu kwenye maisha yako wako uko nao watakuwa ehe tena na tanzi tena
Tego na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu, miba machoni mwenu.
na mjeledi na tena watakuwa miba. I love that. Wako watu watabeba hizo assignment zote, watakuwa tego. Kazi yao ni wakunase, ndio kazi ya mtego. Watu wameletwa kwenye maisha yako kama mtego wa kunasa, ndiyo maana umenasa. Uliponasa ukaonekana dhaifu, ukaingia uoga. Mungu anaposema na Paulo kwenye kitabu pale ambapo mtumishi wa Mungu ametuongoza Wakorintho wa pili, anamuonyesha Paulo ya kwamba mimi wewe sina cha kufanya zaidi ya kuona uweza na neema yangu katikati ya pito unalolipitia. Ndiyo maana dokta anasema neema ya Mungu hiyo ukiwa nayo inatosha. Maana yake watu wanainuka wanakuchoma, ikiweko neema ya Mungu fresh tu. Wewe kinachokupa kusurvive ni hiyo neema ya Jehova iliyoko ndani yako. Wanainuka sawa, wanakusema sawa, wanakuvuta nyuma sawa, lakini neema ya Jehova inatosha. Hebu piga kelele, sema amen. Hold on. Simama kwenye kiti chako. Now you can pray. I want to hear you pray. Hallelujah. Nataka kumuona mtu anayeomba hapa ya kwamba Mungu, neema yako itoshe katikati ya miba ninayopitia.